Masaa machache tu baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuweka bayana kulikuwa na uhaba wa dola katika Benki ya Kenya. Sasa Benki Kuu imejitokeza kuweka wazi kuhusu matamshi yale ya uhaba wa dola. Kulingana na ripoti iliyotumwa kwenye vyombo vya habari na nikinukuu, tangu mwaka 1990 ubadilishanaji wa dola umekuwa ukifanyika katika benki za humu nchini, hususan kwa wafanyabiashara wa kibinafsi. Aidha, kwenye taarifa ile, Benki Kuu imeweka wazi kuwa huwa inatumia dola kwa bidhaa zinazoagizwa na serikali kuu au kulipa madeni ya kitaifa, ikiongeza kuwa wafanyabiashara wa kununua mafuta huwa wanapokea dola zao kupitia benki za humu nchini. Benki Kuu iliongeza kuwa kulingana na makubaliano ya wanachama wa nchi za Afrika Mashariki huwa wanajizatiti kuwa na dola za kutosha za miezi 4. Hapa wakiweka wazi kuwa dola za miezi 4 zipo za kukidhi mahitaji kama kuipa serikali ya kitaifa kuagiza bidhaa tofauti kutoka kwa nchi za nje. Mwisho wa nukuu. Jibu hili linajia baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua akishiriki kwenye mazungumzo na runinga ya Citizen alipoweka wazi kuwa kumekuwa na njama za kupindua matamshi yake.